Yes, once again naitwa DJ Paul. Kwa wakati mwingine tena tunakwenda kufuatilia moja kati ya tamthilia nzuri sana. Hii ni tamthilia ya Kikorea ambayo inaitwa Are You in Love, ikiwa ni episode ya kwanza. Je, upo katika upendo? Hii ni episode ya kwanza kabisa ambayo imetengenezwa na Iron Films kutoka huko nchini Korea. Ni love story nzuri sana. Nadhani kuliko zote ambazo umeweza kuziangalia katika channel ya PVP, hii huenda ikawa ni the best love story ambayo imechezwa na Wakorea. Kama unavyojua tena Wakorea sio watu wa kubahatisha. Lakini pia nikukumbushe wewe ambaye unatamani kuwa sponsor wetu katika namna yoyote ile kwamba kinachotakiwa ni kwamba wewe tu kuwasiliana na sisi kwenye namba za simu 0786855177 au unaweza ukanipigia kwa nambari za simu 0758893316. Tunaanzia hapa. Kuna mwanamke mmoja anaonekana yuko chap chap anaelekea sehemu hivi ambako kama amechelewa hivi. Sasa yuko na baiskeli anakimbia, si mchezo. Ikumbukwe inaitwa Are You in Love? Kwa nini inaitwa Are You in Love? Ikiwa ni episode ya kwanza kabisa tutapata majibu kamili. Basi alikuwa akikimbia. Wewe mbona umechukua muda mrefu?
왜 이제 와? 대체 무슨 일이에요?
Nini kimetokea?
내가 알아? 빵 만든다고 집에 있는 그릇이랑 그릇을 다 꾸며놓고 난리야 난리.
Anasema sasa hakikisha yuko kule juu kule, tena yuko kule kwenye chumba kile cha mikate. Sijui kama utapata msamaha. Ikabidi basi akimbie mpaka ndani huko. Amechelewa sana na anaambiwa huyo mtu ameshakuja. Sasa anakuja kuingia hivi. Kuna jamaa mmoja ana sura ngumu hatari sana. Akatoa heshima.
야, 너 꼴이 왜 이래?
Nini kimekutokea huko?
죄송합니다.
Kwa nini nimechelewa, naomba mnisamee sana.
늦었습니다.
야,
Wewe.
너 양다리냐?
Hivi kuna sehemu unafanya kazi nje hapa?
여기 내팽개치고 다른 가게에서 빵 만들다 왔냐고.
Na kuuliza unafanya kazi sehemu nyingine?
그게 아니라
카페에 디저트 담당 없으면 어떻게 되는지 몰라?
Hapana, sifanyi. Kwa hiyo hii ndio sehemu ambayo unajua wewe kwamba unachelewa chelewa tu.
매출 적자나면 네가 책임질 거야?
죄송합니다.
Ukikamatwa unafanya kazi sasa hivi utalipia ushuru.
하지만 오늘치 케이크랑 빵은 다 만들었고.
그래서 디저트 데코를 초짜한테 맡기고 나갔다고?
Anasema naomba unisamee bana. Kwa hiyo kazi zote sasa hivi umemwachia huyu jamaa.
너 여기 들어온 지 몇 달째인데 아직 커피 뽑을 줄도 모르지.
Ndio kwanza mwezi wa kwanza tunaanza kufanya kazi, hata chai ya kahawa hujui kutengeneza.
배울 생각이 있는 거야, 없는 거야?
Na hutaki hata kujifunza.
아, 형, 오늘 소정이 갑자기 집에 일이 생겨가지고.
니네 집 식구가 너 하나야?
Anasema kuna mambo anayafanyaga nyumbani. Kwa hiyo wewe uko peke yako hapa nyumbani?
가족 챙기는 것도 본인 앞가림이나 하면서 챙겨야 될 거 아니야?
Hey. Jamaa akawa ameitwa. Jamaa ana hasira sana.
니들 그거 놔두고 그거나 해.
Anasema sasa nyie wote mshamaliza kazi zenu, ila huyu atamalizia kazi zote zilizobakia na kusafisha eneo hili.
마무리 소정이 혼자 할 거야. 오늘치 이따가 치워야 되지 않겠냐?
아, 형, 이거 혼자 다 하려면.
Boss, hawezi akasafisha peke yake.
알아들었어?
Umenisikia? Nimekwambia utasafisha.
네.
Sawa boss.
왜 퇴근들 하라니까?
Nyie mnafanya nini hapa? Nenda nyumbani. Akawa amwambia wote waende nyumbani. Huyu msichana ni nani bana ambaye anapitia changamoto nyingi sana kiasi hichi? Na anafokewa vibaya sana pale ofisini.
아,
Mungu akusaidie tu kwa kweli.
야, 너 뭐 그런 거 가지고 울고 그래, 어?
Nini kinafanya ulie sasa?
아유, 후딱 해치우고 소주나 한 잔 빨러 가자.
Haya, njoo tuanze sasa kusafisha safisha eneo hili hapa.
누가 한 거야, 이거?
Unazungumzia nini wewe? Mimi silii mbona?
저 안 울어요.
Hapa chini tayari bana. Hamna haja ya kusafisha safisha, unasafisha hadi sehemu zingine hazieleweki. Twende kule juu kwanza. Huku ndo inabidi ukasafishe, huku ndo bado bado kidogo. Sasa ile kufika hapa anasema, "Hi, we, washasafisha hapa ndani hapa?"
다 정리하고 갔네? 그러면서 큰 소리는 그냥 말이야, 어?
Sasa alikuwa anakufokea nini? Kumbe sehemu zote ni safi kabisa, zimesafishwa vizuri kabisa.
너 츤데레라니까.
Yaani amekuwa kama Tsudela. Tsudela ndo nini? Anasema unahitaji kufahamu bana, mambo ya Tsudela hayakuhusu wewe.
츤데레는, 어? 아, 그냥 내가 말을 막, 아유, 씨,
Sahau kila kitu bana, usije ukamwambia bosi kwamba mimi nimemwambia anafanana na Tsudela.
간판부터 내려. 그러니까
Sehemu zote mbona safi kabisa, hapo tunaanza kusumbuana sumbuana bana. Basi akatoka pale akiwa na mawazo sana.
안 가?
먼저 가세요.
We, uondoki?
전 내일 재료 준비 좀.
Anasema natakiwa niandae vitu kwa ajili ya mikate siku ya kesho.
내일 준비는 그냥 내일 해.
Oh, utafanyaga kesho bana.
일찍 출근하기 힘들.
Hapana, kesho naweza nikachelewa kidogo, kwa lazima nimalize kazi sasa hivi usiku.
그럼 소주는 모레 빨자.
Poa.
갈게.
Basi sisi tunaondoka bana.
가.
Usiondoke kwa kuchelewa sana, sawa? Anasema basi haina shida. Nyakati hizo akawa akijiangalia kwenye kioo fulani kiko hapo katika hiyo bakery au sehemu ambapo anatengenezea mikate. Huyu ni mtengenezaji wa mikate na keki. Sasa bosi wake anamwambia mwezi mzima uko hapa hata kujifunza kutengeneza tu kofi umeshindwa. Na hutaki hata kujifunza. Japokuwa msichana anasema kwamba alishatengeneza mikate na keki. Basi nyakati hizo alifika hapa akawa anatuchezea chezea vitu.
Viwili vitatu. Anaishi maisha ya kimaskini sana, maisha ya dhiki sana. Na ndio hivyo, sehemu pekee anayoitegemea kwa ajili ya kazi ndio hiyo pekee yake ambayo anaweza akapata kitu kwa siku. Lakini ndio hivyo, anachelewa sana. Inaonekana kuna majukumu yanayomsumbua kule nyumbani, lakini bosi hataki kuelewa. Anasema hivi, kama kuna majukumu yanayokusumbua kwa nyumbani, basi ni bora uchague kimoja, kama kubaki nyumbani au kuendelea na kazi. Wakati huo taa zikawa zimezima na ngurumo za radi. Anasema ho, mvua inanyesha. Basi ikabidi atoke nje. Lakini kucheki nje hamna mvua inayoonekana. Mbona mvua hamna sasa? Lakini hii radi imetokea wapi?
늦은 밤에 누구지?
Ni nani ambaye anasikika huko nje wakati huu? Yaani imepiga radi alafu hakuna mvua inayonyesha.
저 죄송하지만 저희 영업이 끝났는데요.
Samani, tumefunga muda huu. Umekuja kufanya nini hapa? Kuna kikongwe mmoja.
문 연대가
Anasema hii ndio sehemu pekee ambayo iko wazi.
비가 많이 오는데.
Yaani mvua inanyesha sana. Naomba nibakie hapa mpaka mvua itakapokuwa imeisha. He, mvua inanyesha tena.
네, 뭐 저도 할 일이 있으니까.
Lakini mimi nina kazi bana sasa hivi. Kweli huyu mwanamke anaonekana kuloa lakini mvua hainyeshi. Kwa hiyo mwanamke akabidi akaangalie nje. Akicheki hivi nje haoni mvua kunyesha. Basi ikabidi tu amletee hiyo supu. Sasa ameloa ametokea wapi mpaka anasema hii ndio menu ambayo ya siku ya kesho ni menu maalum kwa ajili ya watu wa kesho, lakini nimeamua kukufanyia wewe, umekuwa kama mteja wa kwanza.
이건 제가 메뉴 개발한다고 만든 빵이에요. 그래도 카페 식구들끼리 같이 먹으려고 만든 건데 부담 갖지 마세요.
그럼 감사히 잘 먹을게요.
Kuwa huru tuwe tumia. Anasema nashukuru sana binti yangu. Ni bibi tu kikongwe mmoja alikuwa amekuja, mvua hainyeshi lakini alikuja akiwa amelewa, ameloa huko mlazi. Lakini amekuja akiwa ameloa tena, radi kasikika tena kwa mara nyingine tena. Mvua hainyeshi, mwanamke huyo anabaki anashangaa. Kuja kuangalia nje anakuta radi ikiwa inapiga lakini mvua hainyeshi. Na mwanamke yule alikuwa ameloa yuko wapi? Kwa bahati mbaya tena kwenye siti pale hakuonekana. Ni episode ya kwanza ikumbukwe, inaitwa Are You in Love? Upo katika upendo? Sasa tunaona sasa kuna mtu ametokea pale. Anasema nenda kuazima hichi kitabu kitakusaidia mambo mengi sana. Ndivyo ambavyo ameandika hapo katika hiyo karatasi. Mwanamke huyo alikisoma vizuri hicho karatasi. Anamwambia hichi kitabu kitakusaidia mambo mengi sana. Yule bibi kikongwe kabisa ndiye alikuwa amekiacha hichi kitabu. Bibi aliyekuja kimaajabu ajabu tu, alafu ameondoka katika maajabu maajabu hayo hayo. Jina la kitabu linaitwa Are You in Love, ambao ndio jina pia la movie yetu nzuri kabisa inaitwa Are You in Love. Hii ni episode ya kwanza tunaendelea nayo. Upo katika upendo? Episode ya kwanza kabisa hii. Alifungua akaulizwa hapo, Are you in love? Kama una swali lolote juu ya upendo unaweza ukafungua na mimi nitakujibu. Yaani kitabu kimeandika hivyo. Kitabu cha ule bibi kikongwe. Akakigusa hapa akasema, je, nitaingia katika upendo hapa karibuni?
혹시 내가 사랑에 빠질 일이 생길까요?
Akauliza hilo swali. Alafu akafungua ukurasa ambao unafuatia. Ile kufungua anasema watu wengi sasa hivi watakuja kukiri kwako kuwa na upendo na wewe sana.
뭐야, 눈이 쏟아지잖아.
Mbona anajibu majibu ya ovyo ovyo bana? Yaani jibu limeandikwa kwamba watu wengi watakuja kwako.
GH랑 똑같잖아.
Hivi ni vile vitabu vyenye hekima tu, vile vitabu vya hekima ambavyo vinatengenezwa na kila mtu tu, watu
주제에 되게 구체적이네.
뭐야, 아직 남아 있었냐?
wanaandikaga. We, unafanya nini hapa?
안 끝났어?
Umemaliza kila sehemu kufanya kazi?
마스터, 왜 오셨어요?
Ah, boss, kwa nini umekuja hapa?
주방에 뭘 두고 갔어.
Nilisahau kitu kule jikoni.
넌 안 가냐?
Wewe kwa nini uko hapa sasa hivi? Ah, nilikuwa nataka niondoke sasa hivi.
지금 가려고.
Yaani unasomea kwenye kefu?
너는 가게에서 불 켜놓고 찾고냐? 전기세 나와 집에 가서 봐.
Hivi utalipia bili ya umeme wewe kweli? Angalia. Taa zote umeacha oni. Hivyo unajua umeme hivyo hivi wewe unajua bili ya umeme tunavyolipa sisi? Eh? Akawa anamwambia hiyo. Bili ya umeme unaijua? Afu anakuja hapa mezani anakuta mkate ule wa saa ile ile ambao yule bibi kikongwe alikuwa ameushika. Kuja kunusa hivi, bosi hakuamini.
빵은 스프는 식었다.
Anasema tayari mkate usharibika na supu imeshapoa kabisa. Yaani yule bibi kitendo cha kufika pale ni kama hivyo vitu vimekuwa vya miaka miwili mitatu iliyopita huko nyuma. Huyo bibi ni nani? Leo tutaweza kumjua ni nani. Basi akazidi kuweka weka huo mkoba wake hapo ili aweze kuendelea na safari yake. Lakini ndio hivyo, mkoba ukawa utoshi kwenye ile frame yake, akawa anaondoka. Bosi anatoka nje.
혼자 밥까지 먹었냐?
Kwa hiyo unakulaga peke yako sasa hivi hapa ndani, si ndio? Anasema ndio bosi. Amekula chakula kimeharibika kabisa kama cha miaka mitatu, akamnyang'anya baiskeli. Unafanya nini bosi?
뭐 하시는 거예요?
내일 아침에 변사체로 발견될까봐 데려다 주는 거야.
Anasema nilikupa hii baiskeli lakini sitaki wagundue kesho kama kuna maiti yako kule njiani.
퇴근길에 사고 나면 산재보험 나가.
Na endapo ukipata ajali usiku wote huu mimi ndawajibika kulipa gharama zote za wafanyakazi wangu. Kwa hiyo twende huku. Anamwambia kwa aende ampe escort na gari. Sio aende na baskeli, akipata hasara huko anasema gharama itakuwa ni kubwa yeye kuanza kulipa zile compensation za wateja.
Basi jamaa akawasha gari na safari ikawa imeanza. Nini kitajiri katika episode ya pili? Tutajua yule bibi alikuwa ni nani na kwa nini aliacha kile kitabu kilichoandikwa Are You in Love, na kwa bahati mbaya alionekanika akiwa ameloa tena chakali, na kila anapotokea bibi yule radi ilionekanika ikiwa inapiga, na kila anapoondoka pia radi inapiga. Tunataka tujue ni nani yule bibi na kwa nini alimpa binti yule kitabu. Maswali yote na majibu yake yanapatikana katika episode ya pili. Naitwa DJ Paul kutoka PBP TZ. Nikusiwe ambaye hujasubscribe kugusa alama ya subscribe ili kuwa wa kwanza kujitwalia kila episode inapokuwa ikitoka. Sina la ziada kutoka hapo, nikwambie tu kuwa let's see, tukutane katika episode ya pili hii hapa.